In a span of 2 weeks nimeona photos online za politicians wakiwa majuu, wakiseek treatment majuu, and that does not sit well with me because surely we need a fair society. We need a just society. And for me to see watu wenye wanafaa make policy, people are responsible for a change, wanaenda kuseek medical attention majuu, it's very scary. And I think it's supposed to be monitored or moderated or something, because we cannot allow people supposed to make hospitals back at home to travel whenever they feel unwell. Hata kama ni pesa zao, sijui kama make sense. Hata kama they are using their personal whatever money, but I don't find it interesting at all. Last 3 days niliona Cherargei ameenda ku visit his friend. I think I don't remember which hospital alikuwa. And also Susan Kihika of Nakuru County alikuwa amepotea apparently for more than 6 months. Ni mgonjwa na ako Stato. That's not a fair society. This is a governor. And I mean, wherever in, hata kama anatumia pesa zake, like I said, it's not a good picture, unajua. Hata to sugarcoat things, it's not a good sign because hizo hosi zenye anaenda kutreatiwa ziko high level, ziko efficient because watu huko walifanya kitu. The politicians that came before Trump, if it's America, they did something. Yeah? Watu, kulikuwa na policies, kulikuwa na structure, government structures zenye zina work. Watu walikuwa in that position, walijitolea waka make sure things are working. Things are working so good that watu, mtu ukisikia vibaya unaweza enda upate treatment hata ukiwa hata uko na confidence pia, treatment na confidence. Unajua kuna ile usi unaenda unatibiwa but hauna confidence. Yeah, so those are politicians walifanya kazi yao vipoa na make sense. Hao ni politician wenye walikuwa before walifanya kazi yao poa just to enable Kihika kuenda huko kuseek treatment hii time. Now she has the chance. Maybe atatreatiwa poa arudi, but so what? How can that change? Because after Kihika, generations will come. Sasa tutashinda siku zote mtu akigonjeka anaenda majuu, and yet watu wako in that position, they can do something. Yeah, like hawaoni any shame, yani mtu akigonjeka ana book flight anaenda, anaacha akaunti yake anaenda majuu kutreatiwa. These people, they hawaoni any shame. And also what is more shaming ni the friends. Unapata msee amegonjeka, after 2 weeks two of his friends or her friends wameshamvisit, wako huko wanamsalimia, like ile story tuliona ya Omanga. Omanga ako Stato. This must be taxpayers' money, and it's a lot of money. People just use money to go around politicians. Alafu unaona wameenda wamepiga mapicha huko majuu. Even you see our president going to New York, anatembea tu kwa street, anajibamba. Mbona usireplicate hiyo mtaani? Why, yani it doesn't hit them like this can be done back at home. Hii ni kitu inaweza fanyika, si rocket science, eh? Lakini akitembea home atani hata hawezi tembea, mtu hata hawezi tembea street. Hiyo itakuwa tu kipindi tu, si kama ile anaenda anatembea tu without two or just three bodyguards, but ana stroll tu in the streets of New York. Akina Wavinya wanaendanga kuunda TikTok videos huko New York City. And these are politicians wenye wako in a position to change their respective counties.
The other time, maybe last year, yeah. Maybe I saw grandson wa Moi alikuwa ametoka India kufanyiwa, I think, operation ama kuna check up alikuwa ameenda kufanya. I'm like, your father, your grandfather was a fucking president for 24 years. 24 years. Unacheza, wewe unacheza. Unajua 24 years ni kusema nini? Hata sasa hivi nikianza kutembea kutoka mahali niko naweza fika mguu South Africa in 24 years. Niseme tu mimi hata sitapanda hata ndege, nitatembea tu mguu. Bora nipate mahali nalala na kula. Nitafika South Africa na nirudi na niende hadi Egypt kama niko nataka. 24 years ni such a long time. Your grandfather was the president of Kenya for 24 years, but wewe after umefall sick umeenda India kufanyiwa treatment. Yeah, I smell something very, very fishy there. I swear, I smell something very fishy. And we must address these issues. We must make noise because you sasa, yani so rich people only, like even the political class ndio wenye wako na pesa ndio wanaweza enda kuseek medical attention huko India. It's a shame. It's a shame kusikia grandson wa Moi ametoka India kutreatiwa. There is huko kunaitwa Kabarak. Kabarak inafaa ikuwe na level 6 hospital if not level 10. At least legacy ya Moi. Hizo bilioni zote aliiba ziko unclaimed. See, at least you do something for your people basi. Hata ukitulenga the other tribes. Some legacy. That's yani politician wetu hawana haja na legacy kabisa. Yeye legacy yao ni you come out the richest. Na hizo pesa zote utafanyia nini? There is just as much as you can. Unajua inasemekananga kuna ile pesa yenye ukifikisha, kuna kiwango tu ukipita, ukishafika level fulani, sasa the rest of the money that you will acquire will not impact your life in any way, like at all. Ukifika hiyo level, you've bought your dream car, you have even a jet, you have a beautiful home. There is not much you can do. Unajua hata ukinunua nyumba, ni nyumba tu moja unaweza lala in a night. You can only drive one car at a time. So there is some level of money yenye wanasemanga ni old school yani. It's an old school thinking. There's just so much money you can use. So yeah, these politicians manze wanatupea stress sana. Mimi personally, they make my life so stressful. Any day I wake up, I see this news, I feel like politicians should be banned from seeking medical attention majuu, like completely. As long as umeserve a public office, especially governors, senators or MPs, and like you should not go majuu for medical attention. Iwe ni check up, iwe ni kutreatiwa. Do better for your people. Make best hospitals. Hizo vitu, hizo scanning machines zenye mnaenda kutumia New York, the county budget allocation inafanyika, buy those machines. Eka na nini, eka Nakuru, so that wewe mwenyewe ukisikia umegonjeka, go and use them. It's the same. I don't think there is any different. It's only that hizo machine haziko or whatever that it takes. We don't have the confidence with our hospitals. It's only lacking, but at the end of the day, is ile machine itafanya chemotherapy New York. If you bring it to Kenya, haiwezi jua sasa niko Nakuru, sifai kufanya poa. It will do the same job. The doctors we have, they will do the same job. But if you not buy the machine for chemotherapy, if you need chemotherapy, you will need to go to the States or India using taxpayers' money. Okay, enough of that.